Ngoja niwahi.
Basi poa, wewe nenda, mimi keki nitamaliza.
Ah, kweli?
Poa. Basi poa poa.
Lilian, sasa mimi wakunifanyia dharau mimi hapa kijijini saizi. Yaani unajihusisha mapenzi na hao wajinga wajinga wanajifanya eti ni watu wa sanaa.
Ngoja nikuulize kitu, ulinikuta, ha?
Sasa mimi kwa taarifa yako sasa unielewe. Huu ujinga mimi sikubali kabisa. Sikubali kabisa ufanye sanaa kwa sababu mimi nakupenda sana. Ni bora ukaniomba mimi nikununulie jembe, wewe unashinda shambani.
Mbona unauliza mambo ya kiajabu? Usinipigie kelele, sawa?
Lilian, nitakupiga na hao wajinga wajinga hao hapa, nitakuja niwabutue.
Oya. Oya.
Oya, oya nini?
Kwa nini mzinguo? Kwa nini mzinguo huyu?
Hamjui nini? Hamjui nini hapa kijijini?
Kuhusu nini?
Hamjui kwamba mimi huyu ni demu wangu?
Usinitishe na ugali wa muogo.
Yaani unaendekete nitawapiga nyinyi wote.
Unamzingua demu wa mwanangu.
Usiniletee umalaya na huyu mwanamke hapa. Uwezi ukanitisha hivyo mimi.
Jembe, hebu fuata bakola basi.
Hujui Unaona umalaya unaolifanyia?
Bakola.
Unaona umalaya? Hapa ndio napiga sasa kwanza. Jembe, wa jembe jamani. Jembe, jembe wa. Jembe. Unaona umalaya unaolifanyia? Eh? Sikilizeni, poa tu. Watu mtanikubali tu baadaye nyinyi.
Nataka chai? Hmm? Ah, ngoja maziwa kwa mama. Ah, karibu mama.
Shikamoo babu.
Marhaba mama. Habibi, hali yako?
Babu, mimi nimeagizwa ile hela na mama mdogo.
Ah. Pesa haina wasiwasi. Aya. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Kitu gani hicho babu?
Wakati tunafanya usaili hapa mambo ya sinema, wewe ulikuwa uko wapi? Mimi sikuona.
Nikapo shuleni babu.
Ah, ulikuwa shuleni. Lakini wewe hakujaharibika kitu kwa sababu wewe ni mtoto wa hapa mtaani kwetu, lazima tukusaidie.
Ndio babu. Sana napenda sinema sana babu.
Eh?
Napenda sana.
Eh. Sinema nzuri, unapata mshahara mzuri.
Ah. Kumbe walipa na pesa?
Ah, unalipa malipo mazuri mpaka unanunua gari.
Ah.
Ah, ngoja sasa nikukabidhi kwa director.
Director?
Eh, director.
Ndo nani?
Director si ndio mwongozaji wa filamu? Anakuelekeza unacheza vipi, unafanya nini.
Ah.
Eh, Edo. Director.
Namba.
Hebu njoo. Kuna cast hapa. Boss nani?
Ah, kwa naye msanii huyu?
Huyu ndo director wako. Sasa mama, umeingia katika tasnia ya filamu. Sasa kuna tatizo moja tu ambalo lipo, lakini si tatizo, nikana kuelekeza kwamba sinema ina maudhui yake, na utaratibu wake na sheria zake.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa uwe mtii kwa director, umsikilize anachokitaka, eh?
Ndio babu.
Akwambia kaa kaa, simama simama, na kuna scene zile za vitandani zile, kwambia lala hapa lala, unaona, kimbia unakimbia, yani umsikilize, ndipo utakapoelewa hizi kazi vizuri, usiwe mbishi.
Mimi sitakuwa mbishi baba.
Sasa bwana wewe director, mchukue huyu ukaanze kumwandikisha kabisa, alafu unaanza kumpa mazoezi ya sinema kesho kutwa.
Twenzetu.
Haya.
Twende.
Wapi?
Nenda huko ndani.
Tena huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa.
Simama, simama.
Huyu hapa.
Simama wewe.
Ndugu zangu. Kwani ni ugomvi?
Hivi wewe mwenyekiti, huyu mzee Mbunda huyu na wajukuu zake, hujui chochote kinachoendelea hapa kijijini?
Anajua kila kitu mwenyekiti, hujui?
Sasa nyinyi mungeeleza, yani tatizo hasa ni nini? Sio mnakuwa ngo sijui nini sijui.
Alafu tunazungumza unacheka. Si ndio sababu sana hizi mwenyekiti hizi?
Jamani. Mimi nacheka kwa sababu nyinyi kakitu kadogo mnakachukulia majazi bae mara huku na huku mara ni. Jamani, mimi nyinyi tulieni, niachieni hiyo kazi mimi.
Hapo kijijini unajua kuna watu wanajenga bifu na mvua. Na wakati wanaishi mbugani. Sasa mafuriko yakianza lazima wapitie. Atakufa mtu hapo ujue.
Jamani, yenyewe kuweni na nini na usitaarabu.
Mimi nakwambia ukijua mweupe tena kama wewe mweupe mweupe sio mweupe atakuwa blue, mimi nakwambia. Atakuwa blue kweli kweli pamoja na kale kadogo kake.
Sasa ukimvunja huko sasa sheria inachukua nani mkondo wake. Unaona? Wewe achana na huyu mzee. Wewe ni hivi. Fateni sheria. Mimi haki ya nani nafuatilia hili swala. Halichukui muda mrefu.
Twende. Mpuuzi wewe.
Sasa sio tuitane mpuuzi, unaona ba? Mimi swala leo nimeshaambiwa nitashughulikia. Nyinyi mnasema mpuuzi.
Kenyewe kafupi kama kenge kama
Urefu wenyewe gani huo, huna hela wewe?
Mzee Mbunda.
Labeka bibi.
Shikamoo.
Inapakazia kila mtu anaona kijijini hapa shikamoo shikamoo za nini bibi? Eh?
Kwa hiyo hutaki kusalimiwa au?
Nyingi zikizidi zinatia uzee. Na hizi hivi zote shikamoo zenu hapa kijijini.
Zainabu nimemkuta.
Aya, Zainabu machana saa nyingi hapa. Kufika tu hapa mimi kumkawiza akaondoka zake.
Umempelela?
Tayari.
Umempa kabisa?
Nimempa.
Haya, mimi naondoka sasa.
Ah bwana tafadhali. Mimi ni maneno kidogo ndakudokezea mtoto.
Jumbe gani tena?
Usisahau tayari. Si kwamba mimi nakutaka tu kimapenzi tu mimi na wewe wala azizi wangu hapa kijijini.
Wewe mzee Mbunda wewe.
Na nini?
Yaani kila ukitembea na mwanamke hapa kijijini lazima utangaze. Nani akubali? Mimi.
Kakwambia nani?
Mama Juma, Mama Rashidi na yule mama wa pale jirani tena naye umetembea naye.
Kasema nani?
Wapi? Unajua wewe mwenyewe.
Hizo zote fitna tu, mimi nishaonekana kwamba nimepata white. Sasa watu wanaanza fitna hapa mtaani. Unajua mtu kama huna mke, kila kitu unazuiliwa, utambua mwanga, utambua mwizi, utaambiwa huyu anachukulia wake zetu, lakini kawaida kabisa mimi sina mtu yote hapa kijijini zaidi ya wewe ninakutaka.
Sikiza nikwambie, mimi kwa kweli siwezi. Hizo aibu mimi wala hata sizitaki.
Mbona hivi bwana? Mbona kuitoa roho yangu?
Utanitangaza.
Kutangaza ni gari la Tahamidi ndio nimeandikwa nikantangaze. Mtoto mzuri. 4x4x4. Mtoto miguu yote inakwenda kama Land Rover mtoto. Nakutaka vitu pamoja wallahi nakwambia. Mtoto eh. Bwana mtoto njoo basi. Kwa nikaele kwa sisi kwa pana noma pale kwa majitu ya maongo majitu hupo tena mjitu. Ngoja.
Wajukuu zako kwani hapa hapo?
Wajukuu zangu wanakucheza mpira leo na mechi yao, mechi ya mbuzi, kwa mechi ya mbuzi.
Ah.
Njoo.
Lakini nahisi kama vile tutaonekana kama vile kuna mtu atatuona.
Hamna tamu njoo bwana. Cheko nini hiyo inaitwa deadline.
Unatoka wapi?
Nikwambia nakuchukua hela unaniagiza.
Nilikuagiza kwa hiyo kaka. Eh? Na wewe mzee kumbe ni muongo, mnafiki wewe. Wewe uliniambia huyo kaondoka. Sinakuuliza wewe mzee. Eh? Naongea na wewe unafunga mlango. Fungua huo mlango. Tuone kama utatoka humo ndani. Mbona aibu hii? Wewe
Unataka kufanya nini?
Kwa wewe unaamua nini sasa? Mbona la kutuchanganya kama nyanya kwenye tenga, si ndio?
Familia hii haitaki ugomvi sasa.
Haitaki ugomvi, ila umalaya tu ndio mnaendekeza, si ndio?
Kwa nini muoneane wivu? Si kila mtu kapata haki yake bana, ni tatizo nini?
Ni haki gani? Yaani mmetuaibisha.
Na mama mwandani alikuwa anafanya nini?
Nilikuwa nimekuja kudai hela yangu. Wewe ulikuwa unafanya nini humo ndani?
Nitamwambia baba mdogo.
Mjini na wewe leo. Zai, zai, zai. Wewe.
Haya. Wewe mzee. Mbona jifungia? Mbona jifungia?
Bonge la noma.
Sasa
bonge la noma. Wewe una signal bwana, wewe watoka mimi natoka. Bonge la noma.
Sasa lakini nyie ndio mmenionea tamaa, mimi si nitangulia lakini.
Ah, mambo kitoto bwana.
Sasa mbona umekuwa kama konokono?
Nimechukia sana. Alafu mimi kuhusu halafu hii kesi unajua.
Ah, mzee.
Usicheke.
Sasa kwa nini usinge siwe rafiki yako mwenyekiti mtayamaliza?
Mwenyekiti mpaka penye je kama ni penye wake yule. Twende bwana.
Twende kwenye kahawa.
Vijana, shida gani? Marhaba.
Babu na jamaa zangu hapa tulikuja wiki iliyopita, tulikuwa tunaomba tufanye maigizo ya filamu, lakini ukasema nafasi za wanaume hazipo. Sasa tumekuja tena mara ya pili tujaribu bahati zetu.
Nyinyi nilikuja kwenye Kiswahili? Unajua Kiswahili?
Vizuri. Kiswahili tunajua
Vizuri. Nilisema nendeni, halafu tutawaandikia barua ama tutawapigia simu, si ndio hivyo?
Babu, tumesubiri simu muda mrefu kweli, ndio maana tumeamua tuje, majibu hamna.
Hata kama, but I told you that sisi tuna utaratibu wetu. I will call you later by phone or write you a letter. But don't, no, you are talking too much. Move! Get out from here. Please, please, please. Get out from here. I don't like to see you. And you? How about you?
Lakini babu, mimi naweza kuliko hata wale babu. Naweza.
What? Unaweza nini wewe? Unajua wewe mweusi sana. Eh? Hata kama mimi taa kumulika wewe taa inaungua, balbu zake zinaungua. Tutaleta hasara kwenye kampuni. Halafu kama kamera inakupiga wewe, inabidi kameramani aseti kwenye 59.8 degrees ndio akupate. You are too black. More than black, yani wewe kama kaniki. Go! Taharibu filamu yetu. Alafu masikio msimama kama wepa. Nenda!
Sawa ye. Kaza.
Jamani karibuni.
Ah, ndio.
Karibuni sana.
Ndio, sawa tu. Hivi kaka, wewe umefikiria nini? Unamtoa kweli mke wako Sandakalawe vipi?
Bwana mke wangu ameenda kucheza sanaa.
Sanaa?
Bwana, wale hamna chochote wanachokifanya pale, wanawatumia vibaya wanawake. Sisi vijana kila siku tunasikitika hapa na tunahangaika. Kweli? Sio kweli. Yaani wewe mke wako unamtoa hivi kuna line, si bora ungenipa mimi hapa.
Mbona ameenda kucheza ili nipate pesa?
Kaa na sanaa yako hivyo hivyo wewe.
Wewe muelewe, isije kawa kichwa kama tenga na mwaga maji ya kai, kalaga bao umeliwa.
Sasa jamaa mbona
Ushaliwa, unashangaa nini wewe?
Unabaki hivyo hivyo wewe.
Sasa jamani mbona
Washikaji, nijua hapa kijijini naona kuna issue zingine ziko zero zero kabisa, yani sizielewi elewi.
Kwa nini?
Wangu si hawa walianza sijui kikundi hawa wanajiita na nini na nini hawa Kimbulu Arts Group hawa.
Kivipi yani uelewi yani?
Eti ushai kuona sanaa gani ya kuhitaji wanawake tu? Wanawake tu ukienda hivyo fulani sisi tukaenda pale tukafukuzwa.
Kwanza tangulini mambo hayo yakawepo hapa kijijini kwetu bana.
Sikilizeni niwaambie, sawa?
Yaani katika wote tuko hapa, yaani aliongea swala la point ni huyu jamaa. Ndio tunatakiwa tubaki hapa tuongee.
Mnajidanganya, mmesikia? Mnajidanganya. Alafu yani hawa ndio ambao wanasababisha nyie dada zenu wanachukuliwa afu basi. Umeelewa? Mimi nakwambia wale jamaa sio. Sikia, huyu jamaa shobo. Huyo ana shobo, anawatetea sana washikaji. Unaelewa? Wewe una shobo, mtoto wa Kipemba una shobo, unawatetea washikaji wanakusaidia nini wewe?
Sasa jamani, hayo mambo ndio yanasababisha mpaka tunalumbana jamani, au si ya kuelewana tu jamani?
Hamna, wale jamaa hawafai hapa kijijini. Umeelewa? Sisi tumetoka town tunajua issue zote. Yaani mbinu zao ni kuchukua mademu wazuri. Kwa nini wanaume wanawaacha? Wewe ujiulize.
Asikize niwaambie, sawa? Yaani nyinyi hampendi maendeleo ya kijiji chetu. Ndio sababu mnaanza kupinga haya maneno. Mimi na wewe wale jamaa mimi nawakubali kwa 100%.
Ah, wewe dada, wewe ushawapeleka dada zako?
Hamna, hata
ushawapeleka. Sasa kwa nini wawapeleki?
Au wewe una dada mwanaume?
Mimi dada mwanaume.
Acha shobo mwanangu, umeelewa? Acha shobo. Sisi hatuhitaji unawatetea watu ambao wanaharibu kijiji chetu. Kila mtu sasa hivi ana kitufe. Wewe unajua maana yake nini?
Wazuri kwa sababu gani? Nyie madada zenu wale, sikiliza. Wale madada zenu.
Mke wa Rungwe ni wewe? Siamini kama nimekuona. Haya, kisa cha kwenda kutufedhesha hapa kijijini ni nini? Kwenda kutembea na yule mzee lo. Shoga pole.
Mwenzangu yule mzee mimi mwenyewe sina amnaye. Mimi sikujua kama yote yangetokea. Sikujua. Yaani yule mzee sijui anatumia dawa, mimi sielewi. Yule mzee yule sijui koje. Na sio mimi tu, karibu wengi.
Hujapenda umebakwa?
Nibakwe mtu mzima.
Sasa si umestarehe au umepanga?
Mimi sina tabia hiyo. Yule mzee alikuja kuniomba kwa mume wangu mimi. Alikuja kuniomba mwenyewe. Na mimi sikujua yote haya kama angetokea.
Bibi umetaka. Wajukuu zake tangu wamekuja hapa wanatuharibia watoto wetu. Na wewe mtu mzima mwenzetu kwenda kututia aibu shoga lo. Pole shoga yangu.
Naomba ndugu yangu, naomba unisamee na pia naomba basi uniombee nanilii kwa mume wangu.
Nitajaribu lakini yani kijiji kizima kinakuguna wewe.
Mzee. Mzee, sikiza nikwambie sawa. Hiyo tabia mimi uliyoifanya imeniuma sana. Sawa? Imeniuma kabisa mimi nakwambia wewe mzee. Mimi nakusemesha alafu umeninyamazia tu, si ndio? Hivi kweli wewe mzee una akili gani kabisa kwamba unaenda kwa mpenzi wangu unamtongozesha mjukuu wako? Hiyo ni akili?
Sasa mbona unitukana sasa?
Utajua mwenyewe wewe mzee, hili swali limeniuma.
Mimi mtu mzima nikamtongozesha yule wale.
Unajua mwenyewe na mjukuu wako.
Wale vijana hawana mdomo kutongoza.
Wewe si ndio unajifanya mjanja hapa kijijini? Hili swali limeniuma mpenzi wangu, mimi nimetoka naye mbali. Lazima nikwambie ukweli.
Sasa ni mpenzi wako, mimi ndo mpenzi wako?
Sikubali mzee, mimi sikubali. Sawa. Nimetoka naye mbali yule mpenzi wangu, mimi naniuma. Sio kwamba mimi napenda.
Nitakutekesha wewe. Sasa kutoka naye mbali, kutoka naye mbinguni.
Utajua mwenyewe. Mimi mpenzi wangu imeniuma kabisa mzee wangu. Mimi nimetoka naye mbali huyo mzee.
Ah. Unajua wewe una adabu.
Utajua mwenyewe.
Sasa ngoja mimi nikuonyeshe kama Adabu pumbavu wewe.
hata mjukuu wako hawana adabu.
Mwewe mkubwa.
Sikiza mzee. Mzee tuyamalize vizuri
baba. Pumbavu kabisa wewe. Takusua kama mavi ya ng'ombe. Wewe mwenyewe tu umelegeza umelegea kabisa. Mwanamke achukuliwa na wajanja hapo mkaza nganga. Mwe mkubwa. Mambo kukangamana bwana kazana. Mlegelegea zani binti atachukuliwa demu wako. Na bahati yako ingekuwa mimi, ingekuwa ujana wangu kwa mimi. Mbwa atakunya.
Babu bwana, ile redio yako imeshazeeka, nunua nyingine.
Hii ndio rafiki yangu, sio kama nikununulie nyingine ununulie wewe, sio mimi tena nitafuta redio mimi kwenda.
Sasa ile inatoka wapi mzee?
Ah, jikaze mwana mwanamume.
Hamna hela sasa hivi. Hebu unaona maisha ya kijijini hapa ishatushinda mpaka muda huu.
Babu, shikamoo.
Marhaba mama.
Wedo. Hivi umenifanyaje? Eh? Yaani wewe unakutembea na rafiki yangu mimi? Akili zako zinatumia akili kweli wewe?
Kwa hiyo ulitakaje?
Nilitakaje? Wewe unakunichanganya mimi na rafiki yangu afu unaniambia natakaje?
Mimi nishakwambia kwamba mimi ni mwanaume wa wote, sio mtu mmoja. Umeshanielewa?
Yaani wewe unatembea na rafiki yangu afu unaniambia wa wote?
Ndio, mama yangu alinizaa kwa wote, sio kwa mtu mmoja. Umenielewa eh?
Aya.
Edo, naomba tusichezeane, sawa?
Alafu nishakwambia nitakupiga, umeshanielewa? Maswala ya kunifuata hadi nyumbani sitaki hiyo biashara.
Nipige?
Edo. Hapa hakuna habari ya kupigana. Mwanamke hapigwi kwa magongo wala fimbo, Anapigwa kwa maneno ya hekima. Kupigana kwa nini hapa? Na ukaja akaja kushtaki.
Sasa babu unatetea tu, hamna chochote ambacho unatetea nini maana yake nini?
Sasa mwambie hivi, hebu tupishe dakika 10 tu kwanza.
Sawa babu, lakini hakuna haja ya kumsikiliza huyu mwanamke.
Mama, hebu njoo kaa kidogo hapa. Njoo tafadhali. Kaa hapo mama. Mama, punguza hasira. Acha munkari. Haya mambo madogo tu mama. Mimi tangu jana ninaongea na mjukuu wangu kuhusu habari hizi. Habari zote mimi ninazo kichwani kwangu. Kama kafanya madudu gani hapa. Umeelewa lakini? Sasa unasema hapa ni kwamba mimi nishajua kwamba sasa kimewaka, lakini najua nini mimi cha kuongea. Mama ni hivi. Nyinyi vijana mnapaswa kuambiwa. Samaki ukiwakaanga wengi unawachoma mikia, wanaungua mikia kwa sababu mgeuze huu, mgeuza kama mwingine kiungua. Naelewa mpaka hapo. Hata wewe kama ungekuwa na wanaume zaidi ya 5 au 10, wengine wangekushinda. Ungechanganya mambo wewe. Na yeye kashaanza mambo pumbavu naye. Sasa hivi unashaanza kuharibika. Nimeshamueleza naye kwamba sawa ukanga wengi unawachoma mikia, kanisikia. Edo mjukuu wangu anakupenda sana. Sema kuna kaupumbavu fulani katika kumwingia katika kichwa, mimi ndio nishamngakia hapa, nishamueleza mwambia hapa ukiniuzi unaondoka hapa. Kwa sababu mama wewe ndio unatupikia uji. Uongo?
Ni kweli lakini babu.
Ngoja. Na wewe ndio unatufulisi nguo. Kwa nini leo tuondoke, unaondoke mimi unikimbie?
Lakini babu mimi hajanifanyia vizuri kabisa. Tambua kwamba mimi Edo nampenda mjukuu wako. Sasa kwa nini anichanganye mimi na rafiki yangu?
Pole sana mjukuu wangu. Najua mapenzi ni kikohozi. Pole sana mjukuu wangu. Na Edo pia nakwambia mimi, nakuhakikisha mimi anakupenda. Nakwambia sasa ile siku nimelala usiku. Na mabeka beka na kutaja majina lako sasa hizi. Nikasema huyu mtoto huyu nifanye haraka sana nimuozeshe huyu. Alikuchanganyikiwa. Nasema ulichanganyikiwa. Nimtaje mwanamke usingizi kazunguka mkala tulala pamoja sasa nigeuza mimi akanikumbatia bure nikamkata kilao nikamwambia demu wako uko kupumbavu nini? Sasa sikiza. Tufanye yaishe mama. Mwe pamoja kusudi mimi nipate uhai.
Lakini mwambie Edo atambue nampenda.
Mimi najua, sio atambue, anajua yeye mwenyewe kama unampenda. Haya, ulikuwa unataka kufanya nini hapa?
Mama, mambo mimi sielewi mzee. Hii biashara ngumu sana.
Nimeshakwambia siku nyingi, samaki ukikaanga wengi wanaungua mikia, unachanganya changanya tu. Huyu mara huyu mara huyu, utakuja kwa kisiki wewe, usijue unaanguka vipi.
Wewe babu umekuwa na watu wangapi mbona hujakuwa kisiki bana? Wewe unataka kunibania tu.
Wewe tumia akili, mpaka rafiki yako unachukua. Bafu.
Mzee una matatizo sana.
Sasa mimi nishamlainisha, usimharibu, nishamlainisha. Wewe nadhani atatupikia uji hapa. Atakatufulia vinguo vyetu nani? Umeona pana mwanamke hapa?
Babu nimekuelewa. Lakini kulikuwa kuna haja ya kuzungumza naye sana wakati wanawake ni wengi kupita kiasi.
Nani atupikia uji hapa? Nani atufulia nguo hapa? Mimi na mke hapa.
Sasa wewe babu yangu.
Neema, biashara yako nimeshaijua. Swala la kumchukua mpenzi wangu Lydian na kumpeleka kwenye biashara unayoifanya. Neema, tutakuja kugombana na haya mademu hapa kijijini. Neema, nakwambia kwa upole sana sasa hizi. Neema, tutakuja kugombana, biashara hiyo usifanye tena.
Sikiza nikwambie, kama wademu ungemfunga kamba siku nyingine sio anizoea zoea.
Neema, kama una kazi zingine ni bora unasenya hata kuni kila siku.
Ndio kuniua na pressure ya. Unajua fumo hapo. Sio masiara. Mfumo jamaa hapa just in time mkuta hapa anapiga mpiga mtu Kiswahili hapa. Mimi nilimwambia Neema yuko hapa mkononi kwangu.
Jamaa kapiga rongorongo. Yaani fitna kubwa. Anapiga fitna kubwa. Oh, sitaki mchukue sijui demu wangu, umpeleke kwa wale mabisho sijui na nini. Wale msichana wote hapa kijijini. Kama ile oh, kama waweza afanye ndo kati kuni. Yule msichana anambia, bwana wewe, kama kwa demu wako utaka aende kule, basi funge kamba.
Lakini mzee jamaa shaharibu mpaka sasa.
Hajaribu. Nakwambia hivi, kachomoa msichana, yule demu amechomoa Rema na Neema. Kachomoa mwenyewe kwa. Mimi nilimwambia bwana Neema kwa hapa pindui.
Sasa hebu twende, sije jamaa karudi hapa ikawa issue.
Wewe muoga mno bwana.
Wewe twende. Twende. Utapigwa rungu hapa mzee na tukimbia sisi wote hapa Mimi nakwambia.
Wewe muoga sana.
Ndiyo habari za hapa bwana.
Naona saizi vipi?
Bwana ni safi. Lakini ni safi ambapo halafu sio safi hapo hapo. Kilichonileta hapa ni malalamiko bwana Mzee Mbunda.
Malalamiko gani kaka saizi?
Kwanza hao vijana wako wako wapi hapa?
Wamekwenda kutembea.
Kutembea. Mzee Mbunda, malalamiko yangu bana hapa ni kwamba kijiji sasa hivi kimechafuka.
Wanamwaga mataka?
Unamwaga takataka? Si bora takataka zingemwaga. Vijana wako wamechafua kijiji, wanatembea na wake za watu.
Ai.
Wanatembea na wanafunzi.
Haya.
Wanatembea na mabinti.
Mama we.
Eh? Kweli Mzee Mbunda, kweli wewe kabisa kama mzazi ni sawa hiyo kweli?
Watembea nao vipi? Sijaelewa bado kutembea nao katika matembezi ya kawaida vipi?
Ngoja nikuulize Mzee Mbunda, wewe usifanye kama wewe huelewi.
Haya.
Wewe ni swaiba ujue. Na mimi ni mwenyekiti. Naweza nikachukua mamlaka hapa vijana wako tukaje tusielewane vizuri.
Mimi kuelewa naelewa. Kwa wanawake hapa kijijini ni kwamba wanafundishwa nini mapishi.
Haya. Hao wanafunzi wanafundishwa nini hasa?
Na kwa wasichana wa shule wanafundishwa mathematics ya tuition. Wajua wamesoma watoto.
Haya, na wale mabinti ambao wenyewe wapo tu.
Hapo kidogo utata. Hao
Babu, shikamoo.
Marhaba marhaba.
Shikamoo mwenyekiti.
Wewe kama hiyo shikamoo yako ni chashara, nenda kauze Ulaya huko.
Babu, leo mwenyekiti kawaje tena?
Leo kimenuka leo. Leo. Hey, hey.
Alafu nyinyi wanafunzi, huu muda si wa shule huu? Eh? Mnafanya nini hapa muda wa shule huu?
Mwenyekiti, unafundishwa tuition?
Haya, haraka sana ondokeni. Ngoja nikuonyeshe. Ah, toka. Wow. Muda wa shule mnakuwa mna Kumbe nyinyi kumbe mna akili sana. Yaani mko tayari kugharamia elimu. Tuition. Sasa basi mwafundishe tuition vizuri, si ndio? Eh?
Biology.
Bio hiyo hiyo. Nani hiyo hiyo aliyosema mzee hapo. Mwafundishe. Sio kila siku uende shule, siku nyingine unakwenda tuition, shule hauendi. Kwanza nani hii tuition inafundisha vizuri. Kwanza shule inachosha. Mara mpigwa viboko, mara sijui mwalimu anataka hivi, mara umekosea hapa, mara kuwahi namba, mazamu suma. Lakini huku kwa vijana wenzenu wanawaelekeza tu, hapa andika moja, hapa weka mbili, hapa ndio biolojia. Mambo yanaenda vizuri. Haya, nendeni huko mkaendelea tuition.
Ah, nendeni. Muona hiyo maamuzi ya namna hiyo. Alafu unanilinda mimi wewe.
Sasa bana, kale kahela ambako nako ni dai kale. Chukua kabisa.
Mimi na wewe bwana hatudaiani namna sisi maswaiba. Hizo zimeingia nyumbani kwake na changu chako changu chako wewe changu mimi.
Acha utani bwana.
Isipokuwa kuna kitu kimoja. Mwakani najua wewe unapita tena mwenyekiti kwa nguvu zote.
Ah, mimi napita.
Sasa naomba mimi unichague, unipendekeze nichague nini? Katibu wako.
Bwana ulijuaje wewe?
Tuweze kuitafuna serikali ya kijiji tu vitu zile.
Nakwambia hatakuwa hatoshi. Safi mno.
Oya washikaji. Hivi washikaji ambao wamekuja hapa kijijini hivi staili yao ya kusema sijui wanachukua wasanii mambo ya movie.